Hii ni bathroom yetu ambayo tuliifanya kwa hatua ya kwanza kwenye kuweka bomba. Sasa kuna marekebisho kidogo tulifanya na yameshakuwa tayari. Kwa sasa tunataka kufanya kazi ya tiles. Nataka nikuonyeshe kwanza marekebisho tuliyofanya hasa kwenye point ya wash basin. Hapa kama unakumbuka, kwenye hatua ya kwanza tulipofanya tuliweka point ya wash basin ya double ambayo mixer yake ilikuwa tu ni ya kawaida ya kutokea chini kama zilivyo wash basin zingine. Lakini sasa ibidi tubadilishe kulingana pia na mwenye nyumba mwenyewe alivyopenda, baada ya kumshauri vitu, baada ya kuona vitu fulani ambavyo tulipost mahali fulani, kwa hiyo akaona tubadilishe. Kwa hiyo tumebadilisha badala ya wash basin mbili, kwa hiyo tumeweka point ya wash basin kubwa ambayo itakuwa ndefu ya urefu kama wa sentimita 120 hivi. Kwa hiyo maanake hii mixer yake ya basin itakuwa ni ya kutokea juu, kwa maana kwamba hapa itakuwa wash basin, na kwa hiyo maji itakuwa mixer itakuwa inatoa maji juu, itakuwa inamwagia hapa kwenye beseni, na hapa chini itakuwa ni mabo ambayo itakuwa maji taka itakuwa inaingia hapa na kuelekea nje. Na sehemu nyingine ambayo tumefanya marekebisho kwenye point hapa, hii sehemu tuliweka kama ni tunaita soap bar, lakini baadaye tumeona kwamba sasa hivi tuihamishe, badala ya kuweka hapa tuweke sehemu nyingine, nitakuonesha. Na choo kimebaki kama kilivyo, point yake ni ile ile na imebaki hapo hapo. Kwa hiyo ni swala tu la kuifanyia finishing. Na point ya shower vile vile hatujaibadilisha, imebaki kama ilivyo, kama unavyoiona hapa. Mashine iko na eneo hili hapa, na kwenye kuoga hii hapa ni nini, ni tunaita telephone shower, ambao ukitaka kuoga kama hutaki kurowesha nywele, kwa hiyo unatumia hii hapa ya telephone, unashika mkononi then unaoga. Na ile pale ndio itakuwa shower head, ambapo kama hutaki kutumia hii ya telephone then unatumia hiyo hapo ambayo itakuwa juu hapo. Kwa hiyo marekebisho yetu ni hayo tuliyofanya kwenye eneo la bafu. Na sehemu nyingine ndio ile soap bar ambayo nilikuambia baadaye, mwanzo tuliiweka pale kwenye wash basin, lakini sasa tumeihamisha, badala yake itakuwa sehemu hii hapa, ambapo upande huu hapo itakuwa jacuzzi na upande huu hapo kutakuwa na kioo ambacho kitatenganisha kati ya bafu na jacuzzi. Kwa hiyo hapa tunawekea taa, itakuwa inawaka, ikiwa itakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo marekebisho tumeshayafanya tayari kila kitu. Kwa sasa hatua inayofuata tunataka nikuoneshe aina ya tiles tunayokwenda kuiweka kwenye hii bafu. Mfano kama hapa hii bafu tunatumia tiles hii hapa. Hiyo bafu nzima tutatumia rangi white hii, na size yake ni 80 kwa 160. Kwa hiyo hii nyeupe itazunguka bafu lote isipokuwa hapa tu kwenye nini, kwenye eneo la jacuzzi tutaweka rangi tofauti. Ngoja nikuoneshe. Kwa hiyo kwenye eneo hili la mahali ambapo tutaweka jacuzzi tutaweka rangi hii hapa. Kwa hiyo kuna decoration fulani tunafanya ambayo hii itaanzia chini kabisa itaenda mpaka juu. Kwa hiyo pembeni yake kutakuwa na taa fulani ambayo itakuwa inawaka kwa ajili ya kufanya bafu iwe ya kupendeza. Kwa hiyo manake ndio tumeshaanza kufanya kazi ya tiles. Nataka tukuoneshe ikiwa imekamilika. Kwa hiyo bafu yetu itakuwa white coat kama nilivyosema hapo mwanzo, na hapa itakuwa nyeusi. Kwa hiyo lengo ni kufanya decoration tu simple, lakini inakuwa ni nzuri kabisa. Kwa hiyo nataka nikuoneshe ikiwa imekamilika. Endelea kutufuatilia kwenye social media zetu. Kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu, usiache kusubscribe kwa sababu tunaposti vitu vingi sana vinavyohusu mambo ya ujenzi kule. Kwa hiyo ninaamini kwamba hata kama sio wewe unaijenga, anaweza kawa jirani au rafiki akawa anahitaji mtu sahihi wa kumfanyia kazi yake. Karibu sana. Asante.